Tabora, karibu Toronto.
Tunajaribu kutafuta package mbalimbali ili kuongeza thamani ya asali, lakini wewe mwenyewe ni mfugaji unatambua asali ikikaa muda mrefu kwenye plastiki tayari inaharibika ubora wake. Kwa hiyo tunahitaji kama serikali iweze kutuwekea kiwanda, hata hao wawekezaji wanaokuja kuwekeza Tanzania basi wajikite kwenye vifungashio, kwa sababu ni kilio cha Tanzania nzima, sio Katavi wala Tabora, ni kilio cha Tanzania nzima, vifungashio bora kwa ajili ya kupaki bidhaa zetu, hasa asali na mboga inahitaji vifungashio maalum. Sasa kwa hiyo sisi tunakuomba Mheshimiwa, hiki kilio chetu basi kikatatuliwe. Wakiwa wawekezaji wazawa ni vizuri, lakini tuwakaribishe pia wa nje tupate vifungashio bora ili zao letu liweze kukidhi masoko tunayoyahitaji. Karibu Tabora, tuko na Mama Matilda, jembe letu, na kama unavyotuona popote pale Tabora tupo. Asante sana.
Vifungashio ilikuwa ni issue sana huko tulikotoka, ilikuwa ni issue kubwa sana kwa sababu utakumbuka wakati ule watu walikuwa wanakuja na chupa za maji ya kunywa haya, basi anaweka na hata mwenzangu mwingine anakuja anachukua guzi anafunika pale, anafunika kioni. Kwa hiyo tumetoka mbali sana. Mimi mpaka sasa hivi nasema ni hatua moja kubwa sana, angalau levels hizi zipo zinatofautiana kwa kawaida. Nachotaka wewe sasa ni ubora, quality, imvutie mlaji. Naona ndio kale kasali kamzee Pinda hani kale kinachowavuta pale hamna lolote, ni ile nembo tu, alafu baadaye anakwenda kuonja asali yenyewe. Sasa wazalishaji wa hizi nembo wapo, ila shida inakuwa ni kwamba labda kupitia mfumo kama huu, program kama za huyu bwana na take stock ya wafugaji wa nyuki wote ambao waingia katika process ya uchakataji wa asali, kwa sababu wanachotafuta ni volume. Ukiwa na watu wengi watakupunguzia bei kwa kiasi kikubwa sana. Kwa pengine ushauri ungekuwa ni kwamba kutumia vyombo kama hivi tuone tunaweza tukaanza hata kuchukua kanda moja, mjihesabu tuone mahitaji yanaweza kuwa kiasi gani. Ukituambia babu yule aliyekutengenezea ile yuko wapi, atakwambia wewe ngoja nikupe namba, nendeni pale. Atatoa vifungashio vizuri sana, lakini anategemea na ninyi. Mkiwa labda 12,000 na ngapi, anasema hapa. Kwa mimi nadhani sio issue, ila umoja ule ndio hatuna, ili tuweze kuwapa na wao matumaini kwamba tumepata wateja wa uhakika. Kwa kila linapopunguka unapata tena watu 500, 1000 wanakuja kuomba vifungashio, lakini vipo. Mimi nadhani watu kama nyinyi tubebe aka ajenda, lakini upande wa pili tukanawaambia wenzetu pale ni shida.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
Na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.